Tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba Venance Deo ambaye ni mkazi wa Kahama mkoani Shinyanga ameibuka mshindi wa shilingi milioni 100 baada ya kushiriki katika promotion ya Kamata Mpunga inayoendeshwa na kampuni ya Vodacom Tanzania. Hebu tazama hali ilivyokuwa wakati akitangazwa mshindi.
Basi amini siku ya leo kwa wewe ndio mshindi pekee wa kitita cha shilingi milioni 100 kupitia promotion yetu ya Kamata Mpunga. Hongera sana kakangu.
Aisee, asante sana, asante sana. Asante.
Muda si mrefu tutakupigia tena simu ili tuweze kuwasiliana tukakupa utaratibu mzima wa kuweza kuzipata hizi fedha zako.
Okay.
Haya, hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Kabla hujakata simu, lakini Vodacom imeona kuwa kwamba ni muhimu kuongeza muda kwa sababu ni kilio cha wateja wao. Kwa hiyo sisi kama Vodacom Tanzania tuko tayari, tunaendeleza kuwapatia vile vitu ambavyo wateja wetu wanavipenda, na vile vile tunawahakikishia Watanzania na wateja wetu wa Vodacom Tanzania kuwa Vodacom ipo kwa ajili yao na tutaendelea na promotion hii. Tumesikia kilio chao kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo wateja wetu wakae.
Mtazamaji wa Channel 10, huyo ni Martina Nkulu kutoka Vodacom Tanzania.